Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba amesisitiza kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote yule aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kumrubuni mwanafunzi, ikiwa ni katika hali ya kumwozesha au kuozwa mwanafunzi, na hatua kali zitachukuliwa dhidi yake kuanzia sasa. Huyu hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba akizungumza na waandishi wa habari jijini Tanga.
Ni jinai kama jinai zingine zozote. Mtoto yoyote ambaye kuozeshwa chini ya umri wake ni kosa kisheria. Kwa hiyo hao ni wahalifu kama wahalifu wengine, bila kujali mzazi, mlezi au ndugu. Nitoe rai kwa wazazi na walezi wenzangu kuhakikisha tunalinda haki za watoto wetu na kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na wanatimiza na wanafikia malengo yao. Tuwalinde, kuwalinda pamoja wao kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kuwanyanyasa, hakuna mtu anaweza kuwatumia, kwa sababu hawa ni watoto wadogo. Tutahakikisha kama sisi serikali kwa ujumla wetu kuendelea kuelekeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kuwatafuta wazazi na walezi waliowaozesha watoto wao ambao wana umri mdogo, kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Lakini na wale wote waliosababisha unyama huu au kuwaoza au kuwajaza mimba, kwanza tutahakikisha kwamba wote nao tunawakamata, tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini wale watoto waliopata mimba zisizotarajia tutaendelea kuwafuatilia ili wakishajifungua salama watoto wale wakabidhi kwenye familia zao, watoto wale waweze kurudi mashuleni ili kuendelea na elimu ambayo wameikatisha. Mama alishatoa ruhusa kwamba watoto wote waliokatiza shule, iwe mwanaume mwanamke, kwa sababu zozote, lazima warudi mashuleni, na hilo tutalisimamia kwa gharama zozote. Kwa hiyo hata waliopata mimba wajue, hata huyo kama kuna mtu kaoa mwanafunzi, yeye watagawana majengo. Mtoto akishajifungua anarudi shuleni, yeye aliyemjaza mimba ataenda jengo lingine la serikali, kituo cha polisi au mahakamani au gerezani.
Endelea kuwa nasi Mwambela Online TV kila wakati, kila saa kwa habari mbalimbali. Mimi ni Juma Mgano, Mwambela Online TV will represent you.